Mdogo mwenzangu, mimi natanguliza samahani kwa hichi nitakachokiongea, maana usije ukasema oh, mtoto kaniita sijui na nini na nini. Samahani.
Wewe ongea tu, ongea utakavyo.
Na mdogo mwenzako, mimi nimekwama. Yaani hapa unaponiona nimeshakanyaga miwaya. Mwanao mimi mjamzito, na huu ujauzito ni wa bwana yule Jafari.
Da. Na maagizo kutoka kwa mzee Kamba Tatu. Si unajua yule mzee hapa kijijini tangia kufiwa na mkewe, yani mzee hana hata uhuru yani. Kwa hiyo ndo mzee kaamua kanitafuta mimi. Bwana Juma, nakuomba hala hala, nenda kamfuate Bi Semeni, nataka nimuoe.
Kaona ni bora sasa nikuite wewe kama mama wa Semeni, tuje tuzungumze juu ya hili, ikiwezekana umshawishi na kumshauri ili nimuoe. Hilo ndilo ambalo limenifanya nikusumbue kuja hapa mama.
Mzee Kamba Tatu, unanishangaza sana na wala sikutegemea kwa haya yote unayoyazungumza, kwa sababu wewe unasifikana hapa kijijini ni mzee mwenye busara, lakini kumbe busara yako ni tupu, eh? Na basi kama ni uzee ni utu uzima ni tiba, sio ya kwako wewe. Ya kwako wewe haitibu, na hata mgonjwa akinywa hawezi kupona. Wewe hujisikia aibu?
Hii kazi mama. Maana wewe hapa nyumbani sema vitu vyote lakini usitaji na Jafari. Hata kama ulikuwa usingizini unaamka mwanangu. Wewe Jafari ndio ulimwona kila kitu kwako.
Wewe bwana Juma. Vipi, mbona umepoza upo upo tu? Kwani leo una nini? Unasumbuliwa na nini baba? Sina na wewe ndugu yangu, au unaumwa? Au unasumbuliwa na maradhi ndugu yangu? Nianze kwenda kuchimbia mizizi.
Unajua nini mwanangu?
Bisho huyo. Jojo. Na wewe mbona umefika unakaa tu unapoza, unasumbuliwa na nini?
Da, kuna harakati zangu naziwaza hapa da.
Harakati zitakuua baba. Usiwaze sasa, hebu achana nazo. Sawa? Narudi kwa wewe Juma. Niambie ndugu yangu wewe.
Unajua mwanangu, hapa kijijini unaweza kupata bahati ya kupendwa afu usijijue kama unapendwa.
Unamaanisha nini?
Unamjua yule Semeni yule?
Yule Semeni ambaye anaishi na mama yake mdogo, yule white white cheupe cheupe mwenye mwili mwili.
Ndio huyo huyo mwanangu.
Semeni gani yule mwenye shepu yule?
Ndio yeye. Da. Unajua bwana, mie kuna siku nimekaa zangu pale, mzee Kamba Tatu akaniita nyumbani kwake. Oya Juma, nakuomba njoo, mimi nikaenda. Unajua yule mzee tangu apofiwa na mke wake, yani hajawahi kupata mwanamke. Sasa katika kupita pita kwake hapa kijijini akamwona Semeni. Kwa kuwa ni mzee mzima au si mkubwa mzima yule. Kwa kuwa kaniona kama hapa kijana kijijini au si? Akaona bwana akanitia yule, kaniombe, yani yangu nataka nimuoe yule dem sio kumchezea. Mimi nikaenda.
Kwa maanisha wewe mzee Kamba Tatu ndo kakufuata wewe.
Kanifuata.
Anakuagiza kwa binti Semeni. Maana yake ukamtongozee. Si ndio hivyo?
Ile yule demu wangu anafeli. Yule demu ni yake afa maskini. Kwa hiyo haiwezekani mzee kama kwao uko kwanza uko mjini, yule mzee ana nyumba nyingi sana. Kaangalia hapa kijijini ana mashamba, shamba ya minazi, ya mikorosho, ya miembe yote ya kwake yeye mzee. Umeona? Sasa wewe ukiangalia, afu mzee ukiangalia sio muuni, yeye hata kama mwanamke kukaa naye, sasa demu hataki.
Aha.
Yaani
Da.
Kiukweli mwenye bahati habahatiki. Kwa hiyo ya Juma wewe bwana, Juma wewe. Unajua hivi yule mzee kakuamini kabisa, kakutuma wewe Juma, nenda kwa binti Semeni umwambie 1 2 3. Bwana unajua yule mzee kakosea. Zile kazi angetupa watu kama sisi. Unajua mimi kazi nimeisomea kuanzia darasa la kwanza, nasomea kazi la pili mpaka chuo nimemaliza. Mpaka walimu wa sekondari kuna wanaita wewe Mabuga wewe crazy, wewe Mabuga crazy, nasema yes. Ile kazi bwana za kwetu sisi. Sasa yule mzee angenituma mimi, ile kazi ningemaliza haraka sana. Lakini kwa vile kakutuma wewe, ukisimama kama umegeuka nyuma, ukigeuka nyuma kama umegeuka mbele, hai sasa kweli nasikitisha. Ndio maana hujafanikisha. Ila wewe Juma nimekubali bwana. Na
Mwanangu hapo nambonda. Swala la pesa. Ah, nambonda mwanangu.
Kwaona hata kuniambia yule mzee mawe hapo pale hela zipo za kutosha.
Babu nimpiga 60 elfu 60 au 50. Yaani mimi nikitaja neno Semeni, babu anazama anatoa. Kuna siku ni mida usiku sina mboni shilingi. Nikamwambia babu, bwana Semeni nimeongea naye kila kitu, sema anataka hela, akanunue dela. Kanipa hela mara hivi ya ushenga na ya dela Semeni.
Mara mbili.
Alafu mimi zote nimezipiga.
Basi bwana Juma, mi hapa leo niko na dharura na kazi naifanya. Unajua mimi dalali wa kijiji hiki. Kuna mzee anataka kuuza mashamba kwa bondeni. Kwa hapa nataka niende ndugu yangu nikasaminishe pale nikaongee nao vizuri ili na mimi nipate chochote kitu.
Wewe nenda toka fanya kazi kwa dala, lakini mimi na wewe mtu mzee. Kuna shida na nenda naye.
Wewe huyo.
Ah, wewe hangaika tu huko mwanangu.
Juma. Wewe.
Poa bana, naona sasa hivi ni kwa dalali tu.
Wanangu.
Acha.
Baba.
Da.
Shoga yangu.
Niambie mdogo wangu.
Safi kwema.
Kwema za kwako?
Safi za kuadimika.
Ah, mimi nipo mdogo wangu.
Hauonekani dadangu.
Mimi nipo, wewe tu ndio uonekani, maana wewe mishemishe zako kama kawaida yako.
Na kweli umejaa tele. Hivi taarifa za kijijini kule kwa unazo?
Ah, mimi sina taarifa yote, labda wewe mdogo wangu ndio uniambie.
Asha anarudi.
Sawa, mwache arudi, si kijijini kwa anakuja kusalimia.
Sio hivyo, anarudi kijijini kwako kusalimia. Asha anarudi kuja kumchukua wewe Jafari wako.
Jafari wangu? Jafari wangu mimi anahusiana vipi na Asha mpaka Asha atoke huko mjini aje kumchukua Jafari?
Hivi taarifa za kijijini kweli hapa hauna? Kwamba Asha na Jafari ni wapenzi?
Hilo haliwezekani. Tena haliwezekani hata siku moja. Sema nyinyi watu wa kijiji hiki mlivyokuwa wambea, mnataka muwe mnapekua pekua kila kitu kinachoendelea kwa Semeni, ili mradi tu na nyinyi mpate kuonekana kijijini mpo. Mimi sitaki umbea wa hivyo. Umenielewa sijui? Huyo Jafari unamsikia hawezi kuniacha mimi wala mimi siwezi kumwacha Jafari. Hapa ndo kafika. Jafari yuko hapa. Sio mimi wala sio Jafari. Sasa huyo Asha anaotoka huko eti anakuja hapa kumchukua Jafari, hiyo imekwisha. Hakuna cha Jafari kuondoka wala Jafari kwenda kokote. Na hamna mtu asiyojua kijiji hiki kama mimi Jafari ndo mpenzi wangu, ndo mchumba wangu. Yaani leo kesho tunaoana. Upo?
Na inavyosemekana una ujauzito wa Jafari.
Swala la ujauzito wangu wewe linakuhusu nini? Ujauzito ni bebe mimi, kuwashwa uwashwe wewe. Mimi sitaki mdogo wangu. Tena naomba siku nyingine ukiwa unatoka huko kwako na hizo njwagalati zako usije ukaniletea upuuzi kama huo. Ukiniona mimi, yani binadamu mimi ukiniona, utavothubutu kunisimamisha uwe na mada kamili ya kuongea. Sio upuuzi huo uniletee mimi. Sijui unanielewa? Ukome. Tena unikome, unione hivi hivi semeni mimi hapa kijijini siingiliwi kwa staili hiyo. Na kama ulipanga mimi niachane na Jafari kwa sababu ya mipango yako wewe na wanakijiji wenzio, imeisha. Siachwi mimi wala Jafari achiki. Upo?
Amba kweli asisikie la mkuu huvunjika guu. Wanaume wanasoga kibao lakini hawana hata kile wanachotengeneza kwao.
Mzee kama tatu.
Oho, hali yako wewe?
Sasa lala kama safi sio.
Kwema? Karibu. Karibu kae.
Asante sana mzee wangu. Bwana mzee wangu naona hapo uko busy sana. Hongera na pole pia. Bwana mzee wangu, umguu ni wako.
Ehe.
Sasa mimi nimekuja na mambo yangu.
Lakini ya mambo yanakuhusu wewe. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Tulia hivyo hivyo kama moja. Hapa bwana, kuna habari zimenifikia. Nasema the break news kwangu mimi. Suna, Bwana Juma sijui umempa kazi na hisi. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Umempa kazi eh?
Naam.
Sasa yule Bwana Juma kanipa habari kwamba wewe umemwagiza kakutongozea yule binti yule Bisemeni. Kuna je, ni uongo ama kweli?
Hebu endelea kwanza.
Hapo hapo bwana yule Juma kaja kanihadisia. Kaniambia bwana yule mzee Kamba Tatu kanipa kazi. Nikamuuliza, si unajua yule bwana Juma ako yake ni pana nzito, lakini kuibana hawezi. Muda wote kamba inaning'inia tu nataka kudondoka. Akaanza kunifunulia yote. Balo la kwanza, la pili, la tatu, mimi namsikiliza tu. Anafunguka, mimi namwangalia mzee wangu. Kama unavyonijua mimi. Akaanza kusema bwana Mabuga, mimi bwana yule mzee kanisumbua, ananiagiza kazi, nikamtongozea yule demu. Oh, nimeenda nimemtongozea, lakini demu mwenyewe oh anataka ugaigai, sijui na nini kama. Nikasema bwana Juma tulia kwanza, nielezee taratibu. Usiende haraka haraka, hizi ni habari nzito. Akaniambia bwana yule mzee kaniagiza kwa Bisemeni niende kule nimtongozee. Nikamwambia ikawaje? Akasema bwana yule mzee mimi nataka nile hela zake. Yaani usimuone Juma yule yupo kwako kimaslahi. Maana nasikia huku unauza mashamba, unauza sijui minazi, sijui nini. Yule Juma anachungulia. Akiona tu umeingiza pesa, anakuja kwako. Mara analia shida, mara anataka uwe ndugu yako. Nasema huyu Juma huyu mzee atamkuta walo huyu mzee wa watu huyu mzee. Sasa alivyoenda kule, kwa taarifa nilizonazo na Juma kanithibitisha kabisa ni za ukweli, na mimi nimezithibitisha kwamba yule binti yule Bisemeni kakukataa.
Habari hizi una uhakika wewe?
Mimi tena uhakika 100%, kwa sababu kasema yule binti hakupendi. Kwanza utampa nini? Mzee umezeeka, mzee sasa hivi unaimvi mwili mzima, mzee sasa hivi hata ukiongea udenda unakutoka. Mzee wewe utampa nini? Mzee unavaa miwani huku pembeni umefungia kamba. Mzee huna uwezo wa kumridhisha yule, ni bado damu changa, wewe umezeeka. Mzee hata kumkumbatia yule binti huwezi, mpaka ufungie kamba. Nikasema Mungu wangu, huyu binti kwa nini anamdhalilisha mzee wa watu huyu? Anataka nini hapa? Lakini nilichogundua yule bwana Juma hajui kuongea.
Navyomuelewa mimi, Juma ni kijana mmoja raimu sana, lakini wakati mwingine naamini ya kwako. Kwa sababu gani basi? Ili habari nilimwambiwa iwe ni kati yake yeye na mimi, ni siri yetu.
Sawa sawa.
Wewe umejuaje?
Kanipa Juma huyo huyo alomwagiza.
Juma huyu.
Si ndio ulitaka uwe mshenga wako? Huyo huyo ndo kanipa taarifa.
Sawa, mimi nimekuelewa na umeniambia kwamba we ni mtaalamu, mwalimu wa mambo hayo, halafu professional umesema, au sio?
Sawa sawa. Mimi huyo.
Basi usipate tabu baba, nitakutafuta.
Mimi.
Nitakutafuta bila shaka, nitakutafuta.
Kweli mzee wangu.
Ni kweli Juma hana kaba. Kwa sababu gani? Tuliongea siri na nikamwambia iwe siri, lakini kumbe ameenda kuyatoa huko nje.
Japo unavyoona leo sio mkaaji hapa.
Mamdogo. Mwenzangu mimi natanguliza samani kwa hichi nitakachokiongea. Maana usije ukasema oh, mtoto kaniita sijui na nini na nini, samani.
Wewe ongea tu, ongea utakavyo.
Na mdogo mwenzako mimi nimekwama. Yaani hapa unaponiona nimeshakanyaga miwaya. Mwanao mimi mjamzito. Na ujauzito na bwana yule Jafari.
Hilo kweli ni jambo la heri, hata tukatai. Lakini sasa wewe umewahi mno. Maana hata kusema tu kwamba labda ukae vizuri angalau bado tayari ushabeba. Jamani, Hata kusema tu angalau usogeze sogeze muda mwanangu. Haujakucha tu tayari ushachukua. Japo watu wanasema kwamba siri ya mtungi jua ikata. Wewe Jafari ushamjua kindani kabisa. Eh?
Na mdogo. Sasa hapo cha ajabu kitu gani? Eh? Kwani mahusiano yangu mimi na Jafari yameanza leo au jana? Wewe si unayajua? Na hakuna cha ajabu hapo. Kwa sababu kila kitu nakifahamu. Alafu mimi na Jafari tuna malengo. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na shida yoyote katika hili. Na hapo unavyoniona, ilikuwa nimalizane na wewe nikamalizie kwa Jafari.
Mimi sikatai kweli una malengo na Jafari. Lakini sasa hayo malengo hayo ilikuwa takiwa angalau msogeze muda, malengo yatimie. Maana tu angalau tungefunga hata kile cha kimya kimya tu. Lakini tu asubuhi tayari wewe umewahi. Mama K. Haya, uko kwa Jafari huko. Sasa hivi umesema ndio naenda huko. Na mimi leo unavyoniona hapa, huu sio mguu wa kukaa huu. Mguu wa kung'oka hapa nyumbani. Na misele yangu. Nataka nitoke. Utarudi saa ngapi kwa Jafari? Au ndio ukienda jiji?
Aka. Mimi hata silali. Naenda tu naongea tukimalizana na rudi zangu nyumbani.
Sasa kama una cha msingi hapa leo. Hapa funga kufuli pale, jioni tunakutana. Haya. Salimia. Ah, ukienda kumsalimia baba K.
Safi tu. Najisikia amani, najisikia furaha. Yaani kiufupi na enjoy kuwa na wewe. Mpaka najiuliza kwa nini hatukujuana mapema.
Ah, kweli hilo la kujuana mapema hilo. Sahihi.
Ete.
Niambie.
Sema nini baby? Nina taarifa njema. Mbona kama unaogopa?
Ah, kutokana na taarifa njema, sina wasiwasi. Mimi napenda taarifa njema.
Kama una wasiwasi hivi. Ngoja nikupime.
Safi tu nini sasa?
Mbona kama moyo unakimbia?
Ah, mbona nakimbia? Mbona uko ngangari hapa? Unasikilizia tu.
Kuna mtoto anakuja.
Mtoto anatokea wapi?
Sio huko bwana. Hapo. Ndio.
Eh, kitumbo ndio.
Hiyo ndo zawadi yako niliamua kukuletea.
Zawadi nzuri. Zawadi nimeipenda.
Kweli. Nimefurahia.
Unajua hapa kijijini washikaji zangu wote wana watoto.
Kasoro wewe.
Kwa mimi tu. Jamani, nimerogwa au vitu gani?
Sana wewe sasa hivi kwa kuwakomesha yani. Huambii chochote. Unakaa zako kimya. Afu anashangaa siku tu umebeba mtoto unapita naye kule kijiweni kwenu.
Mtoto anaenda kukulia tauni.
We,
Huyu anaenda kukua tauni, anaenda kuzaliwa huko huko.
tunahama kwa hiyo.
Unajua rangi yako sio ya kukaa huko. Rangi ya kasti kabisa
Mimi nashukuru, nimefurahi kwa kuwa jambo hili umelipokea vizuri, umeonyesha kulikubali. Kweli niseme tu asante kwa hilo mpenzi wangu.
sana sana. Ah, asante Mungu.
Ila mimi kuna kitu kinanichanganya sana.
Shaanza sana hizo. Kitu gani?
Kuna huyu mzee huyu anaitwa MZEE wa Busara, Mzee Kamba Tatu. Kikweli ananivuruga sana akili yangu. Yaani haishiwi maneno, useme ninakupenda, mimi nakuhitaji, nataka nikuoe. Yaani maneno yamekuwa mengi, alafu sio yeye tu. Mpaka amejaribu kuwatumia na watu kunifikishia hizo taarifa.
Huyo tu kwa sababu umemkataa, unakubalia pia unakuwa namna gani? Sawa. Sasa mzee kama yule ataka kukuoa wewe binti wewe. Si maajabu haya.
Umeona eh? Mimi mwenyewe nashangaa. Ujana wake aumalizie wapi uzee aniletee kwangu, wakati mwenyewe nimetulia hapa na mpenzi wangu.
Sipafu juu ya kifua yule unamfutia yule ndani.
Hatari, umeona eh?
Sawa. Sasa Semeni, twenzetu geto basi. Tupitie kwa Ridhaa pale, chukue mazaga, mchele nini leo ukapike.
Sawa, haina shida.
Ukakaange leo. Hivyo kwenda hivyo yule mzee wako yupo.
Basi.
Mzee Kamba Tatu. Mzee, nimekuja na jambo zito sana ndugu yangu.
Jambo gani Bwana Juma? Wewe unapokuja kwangu Mungu ana furaha sana, najua unakuja na jambo zuri, pengine ni majibu yawe mazuri au mabaya. Wewe ongea, kubaliwa au kukataliwa ni jambo la kawaida tu. Kuna lolote kutoka kwa Semeni?
Jambo sio swala kusoma Semeni. Sababu mimi nina matatizo nyumbani kwangu pale. Na mwanangu wa kike anaoma tangu jana usiku homa imemshika kweli yani mzee wangu. Kwa hiyo maana kuja kwako hapa, wewe ndio mzee wangu wa karibu. Nikaona bora uje unisaidie kiasi kidogo chochote cha pesa ili nipate mwanangu nimpeleke hospitali.
Ni kweli kabisa, lakini nahisi kuna jambo umelikosea. Inawezekana kabisa ukawa muongo usiyekuwa na kumbukumbu. Bwana Juma, mimi nimekutuma wewe nipelekee salamu zangu, ukakubali na ukaleta majibu kweli umeenda, lakini yule binti anataka kidela. Mimi nikawa sina shaka katika kutoa pesa ya dela. Nilikupa dela, na kama una kumbukumbu nikatoa tena na pesa nyingine, nikakwambia hii baba ni balaghamu, unatembea tembea wewe. Kumbe wewe bwana kule ufiki na wala salamu hujapeleka. Leo umekuja na tatizo hili, ikiwa lile tulepesi langu umeniongopea, na hili inawezekana unaniongopea, imani yangu kwako sasa inapungua, ila mahusiano yangu mimi na wewe yako pale pale. Ili nikamilishe hili sasa, we bwana kamwambie mkeo aje na mtoto hapa, mimi nitampa pesa, atakwenda hospitali, wala sio za deni.
Mzee, kweli mimi naomba unisaidie swala hili kutokana na mwanangu, alafu angalia mke wangu mpaka akija huku ni muda utazidi kwenda, mwanangu yule anazidiwa sana. Mimi nakuomba mzee wangu unisaidie swala hili. Hayo mengine tutakaa siku tutaongea hata baadaye tutaongea mzee wangu.
Hilo nalitambua, ndio maana nikasema kamwambie mkeo aje hapa na mtoto, hata ukipatana naye njooni wote, mimi nitampa pesa, yeye ataenda hospitali. Hili lisikuvunje moyo, mahusiano yangu mimi na wewe yako pale pale. Tukikutana kwenye kahawa, utakula kahawa hata pipa baba, mimi nitalipa. Na haya tunayoyazungumza yabaki hapa hapa kuwa mimi na wewe, usiyatoe kwa mtu mwingine yoyote, ni siri yetu, ili mahusiano yetu yaende vizuri.